Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. E bana, issue vipi mtu wangu? Nikushukuru sana kwa kuwa karibu na Special 4U TV. Jina langu Jack Special.
Clean Classic.
E bana, kama kawa kama dawa kwa kusogezea habari zote ambazo zina trends mitandaoni na popote pale unaweza kutupata kupitia kwanza kwa mitandao ya kijamii. Najulikana kama Jack Special_1 katika mtandao wa Instagram, TikTok najulikana kwa jina la Jack Special underscore.
Yo yo yo, hapa hivi ni Clean Classic on all social media platforms, pia Classic Records on all social media platforms, au sio?
That's good man. Anyway, leo tunataka kuzungumzia issue moja tu. Nchi gani inatoa mademu wakali?
Ha!
Nchi inayotoa mademu wakali.
Ndio topic ya leo, yani hapa ndani ya nyumba leo ni moto fire, ni kubaya leo, kinaenda kueleweka, au sio?
Na hiyo yote tunaizungumzia East Africa peke yake. Hatutaki kujumuisha nchi zote za Afrika, but ukanda wa Afrika Mashariki. Na ukumbuke ukanda wa Afrika Mashariki kwa wale wasiojua, una nchi takribani 19, lakini nchi zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki, nielewe kabisa, nchi zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki ziko 6, lakini ukanda wa Afrika Mashariki una nchi 19.
Sita,
Nikikutajia ya kwanza ni Burundi, Tanzania, Kenya, Rwanda, Uganda, Comoros, Djibouti, Ethiopia, Eritrea, Madagascar, Malawi, Mauritius, Mozambique, Reunion, Seychelles, Somalia, Somaliland, Zambia na Zimbabwe. Hizo ndizo nchi za ukanda wa Afrika Mashariki.
au sio?
Yes, kwa wale wasiojua, lakini nchi ambazo zinaunda Afrika Mashariki ni Tanzania, Uganda, Burundi pamoja na Rwanda.
Kenya, Burundi, Rwanda,
Hizo ndizo nchi ambazo zinaunda Afrika Mashariki pamoja na South Sudan. Sorry, tulikuwa tumesahau. Na pia kule unaongezea South Sudan, tulikuwa tumesahau hapo.
au sio?
So hizo ndizo nchi. Sasa tutakazozungumzia hapa, tunazungumzia makabila pamoja na nchi. Tukianza Tanzania ina makabila almost 120 and plus.
120. Ah, sikuwa najua hilo hata mimi.
Kenya 42, yes.
Kenya tuna 42 tribes.
Rwanda 3 ambao ni Hutu, Tutsi na Twa.
Rwanda 3.
Lakini Uganda ni 56, Burundi ni 3, as Rwanda kama Rwanda 3, yani I mean wa Burundi ni 3 kama hivyo hivyo Rwanda, kwa sababu ni Hutu, Tutsi pamoja na Twa. Lakini South Sudan Nuer pamoja na Dinka, au sio?
Naitwa Nuer. New R ni.
Hayo ndiyo makabila yanayopatikana nchi hizo hapo. Sasa
Mdogo wangu umesema Tanzania ina kabila ngapi?
120 and plus.
120 and plus.
Yes.
Hizi kama gani unajua ngapi wewe?
Kibongobongo naweza kujua Nyaturus, naweza kujua Ha, naweza kujua Sukuma, naweza kujua Digo, naweza kujua Masai, naweza kujua Chaga, naweza kujua
Achia hapo hapo.
Meru, naweza
Wasema Wamasai wa Kenya ni sawa na Wamasai wa Tanzania.
pia Jaluo, Luo Kenya, yeah.
Luo pia kuna Luo, alafu ni hiyo hiyo Kiluo ya Kenya na ya huko hiyo hiyo. Ha, mbona inachanganya kidogo?
Yeah. Bana, kibongo bongo ni hivyo, au sio? Yes, usishangae sana nikiuliza masuala ya kibongo kwa sababu Bongo plus 254, au sio?
Au sio?
Nipo kati hapo kama kawa kama dawa, au sio? Bana, Clean Classic. Sasa hiyo issue ambayo imenishtua sana ni kusema kwamba nimesoma sehemu moja nikakuta eti Tanzania ndio kuna mademu wakali kuliko nchi nyingine East Africa.
Yo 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 Jack. Ha! Wewe maoni yako ni yapi? Wewe unaonaje?
Hiyo ndio nchi ya kwanza yani.
Ya kwanza hata mimi Tanzania hivyo hivyo kina Hamisa Mobetto, yani watoto wamejipaka mafuta kule kaka.
Na wewe unaona hivyo? Mbona Zari mkali?
Ah! Wache
Zari mimi naona noma, Zari kiboko yani.
Eh?
Hamisa Mobetto anashika Zari kweli?
Nakwambia Hamisa Mobetto, yani mtoto wa kibongo yoyote usimlinganishe na mtoto yoyote nakwambia.
Vipi, ngoja tuzungumzie Huda.
Huda MTZ sio?
Na Huda wa hapa tu.
Huda wa Kenya, sikuwa najua hata mimi. Lakini mafuta anajipakia bongo.
Huda unaonaje?
Yani bongo ndo kuna nikwambie.
Sasa nchi ya kwanza inasemekana ni Tanzania, nchi ya pili ni Kenya, ya tatu ni Rwanda, ya nne Burundi na ya mwisho Zari.
Ha, hujadanganya. Uganda.
Yani Uganda.
Au sio?
Na South Sudan ndo ya mwisho bana, South Sudan ndo ya mwisho ya tano.
South Sudan ndo rangi kidogo kaka, rangi.
Lakini ukumbuke kule wanatoa mtoto mmoja mkali sana ambaye ni Modo.
ambaye amewahi kutokea kwenye video kama ya Beyonce.
Lakini nikuulize mdogo wangu, kwa nini mweke South Sudan ya mwisho? Na unaona kama Eric Omondi wa F Material alimpata mke kutoka South Sudan. Hiyo inaonyesha impact yani
Hem, toa maoni yako wewe. Maoni yako waambie wananchi, maoni yako wewe. Unadhani South Sudan inafaa kuwa namba 1 kwenye top 6 ya East Africa?
South Sudan ni rangi tu inachanganya kidogo, lakini kuna urembo pale. Hebu kaa chini muangalie mtoto wa Kisudi, yani muangalie angalia sura.
Sure. Sure. Kwa hiyo Sudani namba 1.
Sudani namba 1.
Bongo umeitoa.
Lakini mdogo wangu unachanganya mada yetu ya leo.
Eba, kama Sudan namba 1.
Sudan namba 1 kweli? Hapa sijasema Sudan namba 1. Mimi nakufa na Bongo, ila Sudani siekwe mbali sana. Wako sawa yani.
So, kwa hiyo Sudani ikae juu ya Uganda.
Mnaogopa rangi na urefu kaka, na mjui hapo ndio kuna yaitwa nini? Hapo ndio kuna mashamsham.
Sweetness. Kila kitu. Bana, wewe maoni yako ndio ya msingi sana. Tupia comment yako hapo chini kwa kile ambacho umekisikia hapo kutokea Special for You TV. Nishakwambia naitwa JackSpecial_1 katika ukurasa wa Instagram.
Clean Classic na pia Classic Records. Tupatie maoni yako hapo chini kwa comments. Wewe tuambie, je, unaona msichana mrembo sana au wadada warembo wanatokea country gani, nchi gani, au sio?
Kati ya Tanzania kama yani in Africa kwa East Africa tumeambiwa Tanzania namba 1, namba 2, namba 3 Rwanda.
Kenya ndo nambari 1. Namba 2 Kenya, Rwanda.
Ni Rwanda kweli?
Yeah, nadhani.
Ni Rwanda. Ya namba 4 Burundi.
Burundi.
Namba 5 Uganda, namba 6 ni South Sudan.
Namba 5 ni Uganda, au sio? Sudan.
Wewe kwa maoni yako unadhani kweli watoto wakali wanatokea Tanzania kweli? Maana nikiangalia Tanzania, hebu tuangalie. Kuna mtu ambaye ameshine sana, kuna Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto yupo.
Alafu nakumbuka nikwambie sasa kitu kingine, Tanzania ndo demu kutokea East Africa alionekana ana hips kubwa kuliko demu yoyote.
Ha, wacha wewe.
Anaitwa Sanchoka.
Natural.
Natural.
Na wa kwetu huku huyu ambaye ana mtoto sasa, Vera Sidika.
Anaitwa Sanchoka. Vera. Vera nyuma. Yule ana 7 sijui point ngapi ma 7 7 hivi.
Sikiza, wapenda hiyo wewe.
Mimi.
Ah, hebu tuambie comment yako, acha tuachane na hiyo.
We upendi?
Hiyo tutaongea tukizima kamera.
Hivi, kitu kimejaa, nyuma kimejaa, yuko hivi.
Wajua, sikiza kaka, sikiza. Kibaya inakuanga vipi? Hivi shule tulitoka kitambo sana. Kizuri
Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza.
chajiuza, kibaya chajitembeza, sio?
Kwa niambie sasa.
Yeah. Kile kizuri kimefichika ambacho kione na wengi ndo kile kizuri, simaanishi Vera kaka.
Kwa Vera amefichika. Vera amefichika.
Lakini kile Vera pia anajulikana.
Afu unajua Vera anaolewa soon.
Ha.
Nimeona Brown Mauzo ameposti na amesema anaoa next week.
Wanaenda bonge la harusi. Paka tualikwe.
Next week.
Tutahudhuria, sio?
Tutaiona hiyo.
Wapin location.
Tuweze kufika hapo.
Yeah, tufike pale.
Lakini kwa kuangalia 254, nikimwangalia Huda unajua umbo lake, watu watamsema sana vibaya, watamzungumzia vibaya, lakini ukienda kumwangalia unaweza ukajikuta ukiingia chumbani ukiwa unaangalia picha zake wewe mwenyewe unashtuka nini. Unaweza ukajikuta una nani?
Sio. Na huyu aliyekuwa mrembo wa Diamond, Tanasha Donna, yani mi kuna kitu, kuna okay kaka, kuna kitu nimenotice, warembo wakiwa hapa Kenya, yani kuna vile hawapati ule umaarufu, ama sisi wenyewe hatuoni urembo wao.
Tanasha na sura
Basi wakishaenda Tanzania, hadi warembo wa Kenya au wa Uganda wa kule wanaonekana.
ndio anaonekana.
So mi naona hivi, hadi mdemu wa Sudanese, wa Sudan akitoka huko akuje Tanzania, utapata pia amekuwa namba 1 ama amesonga juu kidogo.
Ngoja. Kwa hiyo unataka uniambie yule demu wa Eric Omondi ni mkali?
Maoni yangu tu. Yuko sawa kwa Eric Omondi. Kwa Eric Omondi yuko sawa.
Nakuuliza yule demu wa Eric Omondi yuko sawa?
Yuko sawa, lakini
Kwako, si kwa Eric Omondi, kwako.
kwangu kaka, siwezi sema mbele ya kamera test yangu, ila mi nasema mademu, demu sio sura.
Kwa kumuona, unajua mimi sijasema kwamba ni wako, but kwa kumpenda, kuvutia nini?
Kwa kumwona, okay, yule mdem yuko sawa, mi nilimpenda, lakini kitu ambacho sikupenda kwake, niseme attitude ama vile anaongea, like yeah, she's talking shit all the time.
Oh, alikuwa na attitude. Unajua mimi okay, Eric Omondi naye anaweza akatuambia hapo akasema kama demu wake kweli alikuwa mkali kuliko.
Like
Bana, Sorry, nimevaa barakoa. COVID, epuka COVID mtu wangu.
Au sio?
Social distance 1.5 bwana.
Au sio?
Anyway.
Na usisahau kuambia tuko hapa ndani ya Classic Record Studio number 1 recording video and audio. Yo.
Yes, kama kawaida una check Cream Classic ama Classic Record, unaweza ukapata vitu vyako, hata demo ukitaka kurekodi ma audio manini, unakuja tu hapa beat, unakuja tu hapa unafanyiwa.
Yo yo. Beat, instrumental, kila kitu. Unataka video pia tunafanya.
Yeah, kwa fresh, kwa good nini kama kawaida. Asa, lakini wakati mwingine pia nilitaka kumalizia na hii topic, tumalize, tufunge sasa.
Tufunge
Tufunge. Bongo namba 1, South Sudan wa mwisho.
namba mwisho.
Lakini mademu wa gani wanaongoza kwa kujitengeneza na kuvaa kuongezea matako? Nchi gani?
Si ni hapa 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 tulipo.
Nani? Mfano?
Mfano ni yetu tulimuongelea tu.
Weka wazi, wacha tulie muongelea nani nani.
Vera Sidika uko wapi?
Kwa hiyo Vera aliongeza.
Vera uko wapi? Sio siri.
Na rangi.
Vera aliongeza rangi, akaongeza matako na aka oh, da.
Hata Zari nasikia alibadilisha.
Zari.
Hakuwa vile.
Lakini nasikilia tu kwako.
Alikuwa Msudani. Alikuwa Msudani.
Nasikia hiyo leo nasikia kwako mara ya kwanza.
Nasikia alikuwa hii rangi.
Hapa. Uhakika.
Ila saa hii uhakika si picha za zamani.
Uhakika. Alibadilisha paka jina. Unajua Vera paka jina. Nasikia anaitwa Shikwekwe. Hujui jina la Vera kaka? Vera yaitwa Shikwekwe nakwambia yaitwa Veronica or sijui nini.
Wacha. Shinkwenkwe.
Shikwekwe. Jina la Kiluya yule, mtoto wa Kiluya.
Anyway, yetu ni hayo. Nadhani umetusikia, umetupata kupitia hapa Special for You TV. Tungediscuss mengi sana, lakini kwa upande wako nadhani mtoto mrembo namba 1 kutokea East Africa anatoka nchi gani? Hayo ni maoni ya watu. Unajua hata Google si kwamba imejiweka yenyewe, bali kuna mtu ameupdate pale akaweka akasema namba 1 Tanzania, namba 2 Kenya, namba 3 Rwanda, namba 4 Burundi, namba 5 Uganda, namba 6 akasema ni South Sudan, yani ya mwisho.
Yes.
Lakini kwako wewe pia maoni yako hivi, jiulize kama
Kama
Ethiopia ingekuwa ndani.
unaharibu mdogo wangu.
Alafu unajua kuna ukaribu baina ya Ethiopia na Rwanda.
Unaharibu. Yes, yes, yes.
Sasa kwa nini Rwanda iwe namba 3?
Kwa nini by the way?
Sura za yeah.
Nikuulize wewe mdogo wangu.
Mimi hata sielewi.
Wewe wafuata rangi ama wafuata mauno hayo?
Kiukweli mi test yangu haipo. Mimi first ni sura.
Sura.
Yaani hiyo yani naangalia reception ndo kitu cha msingi.
Kwa hiyo wasiokuwa na sura wafai.
Yani hata uwe na matako ya aje. Naweza pole pole makalio.
Unazingua.
Hata uwe na makalio ya aje yani. Ama uwe umeumbika vipi lakini sura haiko.
Yeah.
Bana.
So wasiokuwa na sura wafai.
Wewe nini cha kwanza?
Tuwaue, wauliwe.
Wasuliwe. Unajua kisichokuvutia wewe kinamvutia mwingine.
Tia mwingine. So test yako hiyo.
Test yangu ya mimi ni sura chako
Waweza kuwa upendi maembe mabichi na kuna mtu anayapenda kuyala na chumvi.
sana, hata ya kuiva pendi.
Yeah.
Sasa wewe kwa upande wako nini cha kwanza?
Mie. Okay, mie uwe mrembo. Na nikisema mrembo, sijasema sura kaka.
Kuna sura, kuna manania.
Urembo sio sura.
Kitu cha kwanza umekutana na demu pa.
Kitu cha kwanza, okay. Ukuwa umejibeba beba kidogo, si ati natafuta mke.
Tunajua umeoa.
Kaka unazingua. Labda mdogo hapa naweza kuwa na mtu hapa anataka yeye.
Kimewaka, nimechoma bana, hajaoa huyu, anatafuta nini?
Sijawa natafuta, bora nyuma mbele uko poa. Size yake sio kubwa ndogo, sura pia presentable. Mi nasemanga kuna mtu sura mbaya, ni kila mtu ako na test yake.
Yeah, ndio maana nimekwambia wewe kisichokuvutia wewe, mimi ni sura. Nikishatoka sura sasa ndio naanza kushuka.
Mauno sasa.
Naangalia sasa king king king. Usije ukakutana na kifua cha Tyson.
King king king.
Utakibeba. Unakibebea wapi bana?
Ukipeleke wapi?
Unajua kuna kifua kingine ukiweka hivi mkononi, mkono unashuka chini.
Sema mwenyewe kwa machungwa hivyo. Hapo sasa yani ndio unaangalia.
So hizi vitu tunaita machungwa ama vifuu nini?
Wewe unatafuta mke, tuambie basi uko sawa.
Mr. Futi, niko sawa. Yaani nimekutolea tu mfano kama natafu, yes.
You are cuffed. Yes.
So niko hivyo.
So comment zote ni zangu pale.
Comment zote zitakazokuwa hapo ni zake. Mimi sitafuti, niko sawa yani. Anyway, mtu wangu mimi nakupenda wewe, nakushukuru wewe na ninasema asante sana kwa kuweza kuwa karibu na Special TV. Mimi jina langu ninakujuza tena na kukumbusha. Pia napatikana Twitter, maana unaweza kudhani sipatikani Twitter. Twitter ni jackspecial_1 ama Special for You TV. Unaweza ukatupata hapo.
Facebook tunapatikana kama Special for You TV. Search tu Special for You TV itakuja Nei. Nei it doesn't mean kwamba ni Nei wa Mitego, hapana, but ni naijua Afrika yangu, maana ya Nei, kirefu cha Nei. So usije ukashtuka usema, "Ah, huyu Nei wa Mitego."
Au sio? Nei wa Mitego huyu.
Ah, no, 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 without dealing with that also. So anyway, kwa upande wako?
Mwenzangu, nikwambie pale nje ukitazama video hii ikubambe. Ha, isikubambe peke yako. Una rafiki na rafiki ana rafiki na yule rafiki ana rafiki. Hebu mweleze, mwambie kuna kitu nilikiona Special for You TV kanifurahisha. Wacha iende ikienda, subscribe, leave comment hapo chini, usisahau like, share, comment, subscribe, yani hizo zote tutashukuru. Tunakupenda sana hapa hivi kutoka Special for You TV. Mdogo wangu, be simple, au sio?
Yeah. Be social. Eh bana, kama kawa.